Kuna wazee wengi sasa wasije wakalalamika kwamba kwani huyo tumekaa naye wapi. Mimi naongea wazee wanaofikiri kama mimi, na kwa upendo tulionao kwa mwenyekiti wetu Mbowe, nimewaambia nimejiunga lini, natambua sana mchango wa Mbowe katika chama hiki. Ni mchango ambao hautakiwi kusahaulika na mtu yeyote mwenye akili timamu. Anatakiwa kuheshimiwa, yaani apate heshima. Mimi nilidhani chama kitengeneze utaratibu wa kumpa heshima maalum kama kiongozi na kama mwanzilishi wa chama ambaye amekifikisha chama hapa. Sasa hilo aliondoi ukweli kwamba sasa naambiwa yeye hajachukua fomu, lakini hawa ni majemedali wawili wanaoongelewa sasa hivi kwenye mtandao ndani ya chama chetu. Kuna Mheshimiwa Freeman Mbowe ni jemedali, amekuwa mwenyekiti wa chama, amekuwa mgombea wa chama urais, na kuna jemedali mwingine ambaye ni kidogo yeye ni kijana kwake, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, na yeye amemkaribia kuwa mwenyekiti wa chama kwa sababu ni makamu wake, lakini pia alishapata nafasi ya kugombea urais. Wote wana sifa nzuri na zinazopendwa. Itakuwa pia ni uenda wazimu tu sasa hivi mtu ambaye anaweza kumwandaleti Tundu Lissu eti afai atakuwa kiongozi wa shina. Yaani kwanza yule mtu unatakiwa hata umpima akili. Na maana wakati ule anashangilia anasema huyu ni rais wa mioyo ya Watanzania, alikuwa anawadanganya Watanzania. Tujiulize, tunawapenda sana. Sasa sisi kama wazee ambao nimesema wanafikiri kama mimi, tulikuwa tunashauri jambo moja tu. Tundu Lissu ameshachukua fomu na amesharudisha, hatuwezi kumwambia rudisha hiyo fomu. Mbowe hajachukua fomu. Ushauri wangu, nafahamu Mbowe ni kijana mwenye hekima sana. Mimi nimemfahamu Mbowe nikisimulia akiwa kijana, bado mimi nakula kofi pale Coffee Bar, anatoka kwenye maeneo ya baa yao ya Mbowe. Ni kijana ambaye yuko smart sana, atakuwa ameshaona, ameshasoma. Aachane na watu wanaokwenda kumdanganya. Sisi tunataka kumlindia heshima yake, astaafu kwa heshima, asichukue fomu, na atakuwa amekisaidia chama chake sana asipochukua fomu, kwa sababu hamna kitu ambacho kitakuwa kimeonyesha kwamba ameonyesha udhaifu. Kwanza hajachukua fomu, na nafahamu that boy is, namuita boy kwa sababu I'm 75 now. Kwa hiyo nina haki ya kumuita, samahani, niseme mzee anayenikaribia. Nafahamu ni kwa nini hajachukua fomu, na kwa hekima zake ninaamini hatachukua fomu.